Watu wa comedy na comedy yao wameamua kuanza mwaka wa 2024 kwa hali na kasi ya juu kinoma noma. So right now naenda kukudondoshea listi ya comedians ambao wametazamwa sana kupitia mtandao wa YouTube toka mwaka 2024 kuanza, nikiwa na maana ya mwezi Januari. So Januari 2024, msanii ambaye ametazamwa sana ama comedian ambaye ametazamwa sana, namba 10 ilikuwa imeshikiliwa na Uswege Madara. Uswege amekuwa na jumla ya watazamaji 1,600,000. So mwana kawa anafanya poa, kama tunavyojua kazi ambazo anazifanya ni reaction kwenye music na anakuwa anafanya comedy yake kupitia artist na namna ambavyo ameamua kuiweka namna ile pale. So namba 9 ikawa imeshikiliwa na Joti. Joti kupitia Joti TV amekuwa na jumla ya views 1,700,000. So namba 9 ikawa imeishi hivyo, na tunajua ni mkongwe toka way back. Joti bado anaendelea kufanya poa na kusumbuana na kupishana na vijana. So namba 8 ikawa imeshikiliwa na Mkojani kupitia Mkojani Gang, anakawa na jumla ya views 1,810,000. So mwana akawa ametazamwa kwa idadi hiyo hapo, na akiwa anaendelea kufanya poa toka way back. Tunajua Mkojani hajawahi angusha, yuko na fan base yake kubwa sana, na Januari akawa amefungua kwa namna hiyo hapo. Nambari 7 ikawa imeshikiliwa na Asma Comedian. Asma kama tunavyojua gang lao lile wakawa wamefikisha jumla ya views 1,820,000. So mwezi Januari ukawa umekaa poa sana kwa bidada kutoka Asma pamoja na gang lao kiujumla. Namba 6 ilikuwa imeshikiliwa na Ndaro. So as you know now, Ndaro anafanya poa sana kupitia platform zake nyingi ya sasa Instagram, lakini pia YouTube hajakaa nyuma sana akishirikiana na Steve Mweusi, ameendelea kuwakilisha ile kinoma noma.
Kama kuna mtu jana alikula mkeka, huo ndo uchawi wenyewe.
So namba 6 ikawa imeshikiliwa na Steve na huyo Ndaro akiwa na jumla ya views milioni mbili na laki nne.
Means kwamba utabetia draw kati ya
Nambari 5 imeshikiliwa na Kicheche, anapenda kujiita mbwa mimi. So mzee wa Mitulinga akawa amepoa hapo na nambari 5 akiwa na jumla ya views 2,500,000. So mwana ameanza face sana na movie yake ama series yake ambayo anaendelea nayo ya Pesa na Matatizo, ambayo inafanya poa sana kupitia mtandao wa YouTube. Naona namba hizi zinaendelea kuongea ukweli, mwana anafanya poa na kazi inaonekana kupendwa na kusumbua sana sana huko mitaani. So kwa ambao hujaicheki hiyo kazi, nenda kaicheki, ni bonge moja la movie. So ukienda nambari 4 imeshikiliwa na King Pusi TV. King Pusi amekuwa na mafanikio sana toka mwaka umeanza, mwana ameufungua ile poa kinoma noma na akaishikilia namba hiyo hapo ya 4 akiwa na jumla ya views 2,800,000. Nambari 3 bwana imeshikiliwa na Mweusi Family. So Mweusi Family hapa ni channel nyingine ya Steve Mweusi. So inaitwa Mweusi Family, imekaa pale ikiwa na jumla ya views 3,100,000. So mwana anaendelea kufanya poa sana Steve kupitia chaneli yake ya Steve Mweusi. So hajawahi disappoint, hajawahi kuharibu Steve kila anachokifanya. Mimi nakuaga na mpaga mkono wa heri kwa sababu mwana amekuwa akiwakilisha vizuri ile kinoma noma. So kwa ambaye umesubscribe mwanangu umetisha sana, kwa ambaye bado unaweza kufanya hivyo then ukawa umetisha ile kinoma noma. Na naomba nikamalizie sehemu ya pili. Nafasi ya pili bwana imeshikiliwa na Steve Mweusi mwenyewe. Steve Mweusi ana jumla ya watazamaji 3,500,000. So mwana hajaufungua mwaka kinyonge. Licha ya kwamba saizi ameanza na ana engage na masuala ya stand up comedy, lakini bado kwenye YouTube bado mwana hajaanza kuzingua. Ni mwana anafanya poa, ameshikilia nafasi ya pili akiwa na jumla ya views 3,500,000. Nambari 1 as usual the young billionaire, mimi napenda kumuita Young Kid mwenye mahela yake, nikiwa na maana ya Clamvevo. So nambari 1 imeshikiliwa na Clamvevo akiwa amewaacha wenzie zaidi ya mara 20. So mwana akafanya poa ile kinoma noma. Clamvevo ana jumla ya views milioni 29. So utaenda kuona range ambayo ameiacha kati yake yeye na mtu ambaye anamfuata, nikiwa na maana ya Steve Mweusi ambaye ameshikilia nafasi ya pili akiwa na jumla ya views milioni 3.5. Ni utaona mwana amemwacha kama views milioni 26.5. So Steve ana safari kidogo na comedians wengine kwenda kumfikia mwana. So sijajua ni nini siri ya mafanikio ya Clamvevo mpaka amekuwa na namba kubwa hizo kuliko watu wengine ama comedians wengine kwenye mwaka unavyoanza, nikiwa na maana ya mwezi Januari. So unaweza kudondosha comment yako hapo niambie kwa nini kumekuwa na gap kubwa sana kati ya Clamvevo na comedians wengine. Yaani kama vile class unakuta wa kwanza kapata 90 na ngapi, then anayemfuatia ana 42. So hiyo unajua mnaionaga class namna ambavyo Inakuwa inaboa sana. So make sure unadondosha comment, then kwa ambao hujanifollow unaweza ukatufollow, ukaendelea kusubscribe channel yetu ya YouTube ya Bongo Name, then ukaendelea kulike, comment na kushare kwa wana wengine na wenyewe kutana na list hilo hapo la kijanja. Put up is me your boy, they just call me Macha Mbeakili, na hii hapa ni Bongo Name. Hala.